Kwa hiyo tunafanyaje sasa hapo kwenye swala la namba?
Labda ungenipa ya kwako. Nitakutafuta.
So umesema simu hauko nayo?
Mpita njia, mpita njia,
Umetumwa na nani? Umetokea wapi?
Uko nayo?
Iko chaji ndani.
Ah, iko chaji.
Eh.
Okay, basi sawa. Samahani. Niko na simu yangu kubwa imezima chaji, lakini nina hicho kisimu kidogo kwa ajili ya mawasiliano. Kinaitwa kikubwa mawasiliano. Weka namba zako hapo.
Hii hapa.
Wow. Ni save nani jina?
Sevu Dajicho.
Ah, ni save jicho.
Eh.
Okay, poa. Basi usiondoke hivi, hebu tenga chini mara moja hapo. Usiondoke hivi hivi kwa sababu napenda sana mabinti wazuri, warembo na wakarimu kama nyinyi kwa hapa kijijini. Ni vizuri sana nikiwa na rafiki mzuri kama wewe vile. Sawa?
Eh.
Yeah. Kwa hiyo nisikuache hivi hivi. Angalau huwa napenda nikikutana na watu kama vile nyinyi, nakuwa nakupatia kidogo angalau hata nakuwa nakupatia hata maji ya kunywa. Utachukua hii hapo. Hiyo hapo
Mm.
ili usuke upendeze, na ni lazima uwe na hiyo hapo ingine. Hapo utasuka.
Eh, za kwangu zote hizi?
Yes.
Kweli?
Haijaishia hapo. 1, 2, 3. Hii hapa utanunua kakitambaa kazuri ushone, ili ukiwa na kavaa unamkumbuka mpita njia.
mpita njia,
Ni wewe.
mpita njia, mpita njia, mpita njia.
Yes.
Asante kaka.
Alafu hii utakunywa soda.
Wow. Ah, jamani. Oh.
Hii hapa ya vocha. Hii nabaki nayo kama pocket money mfukoni mwangu. Yes. Bye.
Subiri kidogo. Pita njia.
Naam.
Unatumia gasi chungu tunda kidogo?
Natumiaga chungwa hili.
Eh. Umelipenda?
Yes. Asante.
Haya.
Bye.
Umetokea wapi? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mpita njia, oh, hatuna amani, hatuna amani. Pita njia, mpita njia, natupa mashaka, vituko kwa nini?
Subiri, subiri, subiri kwanza kabla hujaingia ndani. Mbona umechelewa?
Mpita njia,
Umetumwa na nani?
mpita njia,
Umetokea wapi?
Chelewa mume wangu, poleni.
mpita njia,
Mbona siku zote ukienda hauchelewi kurudi? Kwa nini?
Mume wangu, si unajua tena siku nyingine nataka na boda. Sasa mimi nimeenda kwa
Hebu lete kwanza kikapu hiki, hebu lete kwanza hiki. He, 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 we mwanamke wewe, we mwanamke wewe, we mwanamke. Siku zote na nimekupa 5,000. Nashangaa umeniletea haya mamihela haya, umeyatoa wapi?
Mume wangu, nimekutana na mpita njia kule njiani amenipa.
Mpita njia amekupa tu. Amekupa tu, yani kama haya chukua. Wewe usinichanganye.
Amna mume wangu, ni rafiki yangu, ni rafiki yangu mume wangu, ni rafiki yangu.
Usinichanganye na huyo mpita njia wako. Nitawachanganya.
Amenipa hela kusikia mume wangu, si unaona jinsi niko poa poa, hebu hujaninunulia mume wangu wewe.
Umepoa? Mimi nataka unieleze hizi hela umezipataje pataje?
Amenipa mpita njia huko.
Mpita njia atapitaje tu eti kwamba haya chukua wewe? Mimi nataka kwanza yani unieleze, yani bado yani hapo hujanieleza kwamba umezipataje pataje hizi pesa. Hebu naomba uniambie uhalisia ulivyo. Hebu kwanza sogea hapa unipe kithibitisho, sogea hapa kwanza. Sogea hapa. Nitakuosha mimi, au nikuweke.
mpita njia,
Oh, oh, umevuruga amani. Oh, oh, oh.
Nitakuosha mimi makofi wewe.
Umetokea wapi?
Nikusamee nini? Hebu kwanza nyamaza. Naomba uniambie sasa hizi hela umezipataje hizi?
Amekupa tu eti? Nimekwambia nitakuweka makofi sasa hivi, niambie uhalisia ulivyo.
Ni rafiki yangu.
Rafiki yako
Ni rafiki yangu tu alinipenda tu kistori mume wangu.
kwenye story tu 1 2 3 mkapeana hela eti. Haya ndani haraka kule. Haya ndani haraka. Wewe fanya haraka.
Hasa huyu jamani mjinga kweli kweli. Hivi unaonga hela zote hizi? Hela zote hizi? Hey. Hata leo siendi kazini. Yaani hizi hizi zitakazofanya bajeti za ndani.
Kwanza hata leo napika mimi mwenyewe. Hakuna kusogelea jiko.
Hebu niangalie zisianguke, afu baadaye nikawa napokea tu mke wangu zikawa zimeanguka. Mwisho wa siku nikaenda jikoni huko kuangalia hela ili nipate vitu nikakosa. Hebu nifunge vizuri na kisikizo changu hiki. Leo najitamba leo. Leo najigamba, najitamba, najigamba.
Afu wewe
Mpita njia,
Pita njia, mpita njia, pita njia,
mpita njia,
mpita njia, mpita njia, mpita njia.
oh.
Odi. Mbona umeshtuka?
Hapana.
Mpita njia, mpita njia, mpita njia, mpita njia,
Umetumwa na nani?
mpita njia, pita njia, pita njia,
Umetokea wapi? Ni wewe.
pita njia, pita njia, pita njia.
wewe Shedua.
Shedua. Wewe Shedua. Njoo hapa. Aliyetoka hapa nani yako?
Mimi simjui.
Maana kunipanda akilini sasa hivi eti.
Kwa nini mume wangu?
Nakuuliza aliyetoka hapa nani yako?
Alikuwa anapita tu njia.
Kwa sasa hivi hapa umeshageuza njia ya watu.
Mume wangu, sikuna njia hapo inatokezea naenda huko nani barabara.
Naona umeshaanza kunivuruga akili.
Kwa nini mume wangu?
Sawa. Choma nani kwa malizani? Mbavu zako wewe.
Sasa mimi nimewaita hapa kwa kikao cha dharura.
Sawa.
Ninawakera eti?
Uendelea tu.
Sawa. Sasa naomba mnisikilize vizuri. Nimewaita hapa ni kwa ajili ya zile pesa za mpita njia. Sawa? Nadhani mnakumbuka mchana nilizichukua hapo. Wewe nikakupa ukaenda kusuka, huyu naye akaenda kusuka. Umeona sasa mlivyopendeza. Ukimwangalia Feti, ukimwangalia DJ, simuona mlivyopendeza wenyewe. Hizo zote ni pesa za mpita njia. Sasa naomba mnisikilize kwa umakini. Ni kwamba kesho mchana tunataka tule kuku. Tena tule sisi wenyewe tufurahi. Kwa maana mjinga ndo aliwao. Sasa huyo mpita njia ni mjinga. Tena ujinga wake ni ujinga wa hali ya juu. Ametuletea pesa, sisi tunakula kuku na wake zangu mmependeza. Ila kingine ambacho mimi sijalizika nacho, sikumkuta hapa nyumbani. Yaani kama ningalimkuta hapa nyumbani, angalitambua mimi ni nani. Mimi ndo Njonjokani, muhindi wa kwanza kuzaliwa Usukumani. Na kesho nikikutana naye popote alipo, awe barabarani, awe shambani, au kwenye majumba ya wanakijiji wengine, ni lazima nitampiga makofi.
Mume wangu usifanye hivyo.
Nini?
Usifanye hivyo, sio vizuri.
Bangwe.
Pita njia, mpita njia, natupa mashaka vituko kwa nini?
Mpungu Migungumalo mtusaidie, Milumba Kabeleka mtusaidie, mpita njia amevuruga amani Mzimba, mpita njia amevuruga amani kijijini kwetu Msimba.